Leo ni ile timu ya Azimio imekamilika sasa. Tulikuwa na timu number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9 ambayo ni yours truly. Tulikuwa na bagi namba 10, namba 11. Sasa tuko hapa na Gideon Moi namba 10 na Stephen Kalonzo Musyoka namba 11. Hiyo timu ya Azimio. Timu ya sasa, timu ya Azimio sasa imekuwa full team. Tuko tayari sasa kwenda kupigana na wale timu ya Kenya Kwisha. Tutacheza na wao. Itakuwa ile michuano ambayo tutacheza haijaonekana katika Kenya hii. Vile tutacheza haijaonekana. Si hata Barcelona, si Real Madrid, si Man City, si Arsenal, si Liverpool, si Man U, si Man U. Hili haya yote combined. Timu hii yetu ya Azimio ni timu ya ukombozi, ya kukomboa Wakenya, kupeleka Wakenya kule ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka, kupeleka Wakenya Canaan. Sawa. Msimu ile ingine mimi na Stephen Kalonzo Musyoka tulitembea pamoja, tukafika mpaka genge ya mto Jordan. Nakuta kama kulikuwa mamba iko mingi sana ndani ya mto hiyo. Tukarudi nyuma kujenga daraja. Sasa tunapita hii mto, wapende wasi wajinga wamerevuka. Mwerevu yuko wapi? Sisi tuko na sababu. Sababu gani tunataka kushika hatamu ya utawala? Tumesema hata mara ile na tunarudia tena. Tunataka kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ambayo walisema katika wimbo wetu wa taifa, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Tunataka kutoa dhiki, tulete raha kwa Wakenya. Nataka kuona kama nyuso ya Wakenya inatabasamu, na tabasamu itakuja kama tumepigana na wale maadui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Umaskini ni adui wetu mkubwa sana. Mtaona mabadiliko makubwa. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya ana chakula. Hakuna Mkenya mmoja atalala na njaa bila chakula. Kila Mkenya atakuwa na chakula, atakuwa na nyumba ya sawasawa ya kuishi ndani yake. Hata kodi ya nyumba bei yake itarudi chini. Unaona vizuri? Gharama ya maisha itateremka, bei ya unga itateremka, bei ya mafuta itateremka, hata mambo ya karo itakuwa hakuna. Watoto watasoma kuanzia darasa ya kwanza mpaka darasa ya 12 bila malipo yoyote. Hii ni Kenya ambayo tunataka kujenga. Tutaleta maji karibu na wananchi, tutajenga miundo msingi, barabara zitabadilishwa, zitakuwa nyoka nyeusi. Mambo ya stima itakuja karibu na wananchi na gharama itakwenda chini. Tunaona vizuri? Viwanda tutajenga hapo katika taifa letu la Kenya ili vijana wapate ajira, vijana wapate ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka hazina mpya.
ambaye hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Wale watu wa jua kali tuwashughulikia vilivyo. Tumesema tunaleta kitu inaitwa recognition of prior learning, utambulisho ya ujuzi. Hata kama wewe hukusoma, wewe huna shahada ya masomo, utapewa shahada ya ujuzi ya kazi yako. Hiyo itawezesha wewe kupata kandarasi kutoka kwa miradi ya serikali. Tumeelewana vizuri? Sisi tumesema watu wa mama mboga tutawasaidia. Tutawasaidia wale watu ambaye wanajishughulikia wenyewe. Akina mama tutawasaidia na maskini tutawasaidia. Tumesema jamii ambaye hawana mapato yoyote, ambao hawana chochote, tunaleta mpango unaitwa Social Protection Program. Watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. So, Hello? Halafu wale wamama ambayo wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, single parent mothers, si hata hapo wako. Mmoja ni bwana alifariki, awache yeye na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioana na mtu lakini maisha ikawa mbaya, wakawachana, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hawa mama wanakuwa na shida mingi zaidi, watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Kwa hivyo sisi tunataka kutembea pamoja, tunaungana pamoja, na vile vile sisi tuko na azma na mwongozo moja ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja Kenya, One Kenya. Azimio la Umoja One Kenya inaonyesha kwamba sisi zote kama Wakenya tumeungana kama kitu ki. Hakuna ubaguzi ya kirangi, ya kikabila, ya kidini, ya kijinsia, ya kiumri. Kila Kenya ni Mkenya. Kila Kenya ni Mkenya. Hiyo ndio mwongozo wa chama chetu, muungano wetu ya Azimio la Umoja. Na tunataka tutembee pamoja na nyinyi. Mko tayari vijana? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Sasa Azimio ni mseto. Azimio ni mseto. Ndani ya Azimio kuna Jubilee, kuna ODM, kuna Wiper, kuna KANU, kuna NAK, kuna NAK Kenya, kuna DAP, kuna vyama mingi ndani ya Azimio la Umoja. Mimi ndio candidate peke yake ambaye anasimama na tikiti ya Azimio la Umoja. Ukienda kupiga kura kwa urais, sema tu Baba Azimio, Baba, Baba, Baba. Sasa juzi mliona mimi niliteua Mama Martha Karua kama mgombea mwenza wangu. Ako njiani anakuja. Anakuja. Anakuja, kabla hatujamaliza hapa atakuwa amefika hapa. Alafu mimi niliteua ndugu yangu ambaye tumetembea naye kwa muda mrefu zaidi, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kama Kama Chief Cabinet Secretary, hiyo ni kama waziri mkuu ile ambayo mimi nilikuwa. Tumekubaliana na yeye ataendelea na hiyo kazi na kazi nyingine ya waziri. Sawa sawa, tumekubaliana na yeye, tutafanya na yeye pamoja. Hata ndugu Gideon Moi atakuwa ndani ya serikali yetu ya Azimio. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sasa hakuna chochote ambaye iko kando yangu na Kalonzo. Tuko marafiki vile tumekuwa tangu wakati mwingine.
No problem.
Tunaendelea na kazi ambayo tulikuwa tumeanza. Tunaendelea na kazi ambayo tulikuwa tumeanza, tutatembea bega kwa bega mpaka tufike kule tulikuwa tunaelekea. Sawa sawa?
Kutangaza kuondoa DAP candidate Nairobi aunge Sifuna mkono.
Wacha huyu chairman, party leader ya DAP ana tangazo.
Nairobi oye! Mimi kama kiongozi wa DAP nataka kutangaza leo kwamba ule candidate wa DAP wa Senate katika Nairobi anaondolewa na tunamuunga mkono Edwin Sifuna. Asante sana.
Hello? Hello? Sisi ndio wanaazimio tu kitu kimoja. Adui ni wale, sio? Si mnawajua? Sasa mimi nina furaha. Nitarudi tena, lakini mimi nina furaha sahihi kualika ndugu yangu.